Kwenye yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu, tunda mojawapo ni tunda la kiasi au self control. Lazima uwe na kiasi ili uwe na kipimo kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Utathibitisha hilo endapo utakuwa na kiasi. Sasa katika kiasi hapa nimewaandikia katika chaneli yetu kule mambo 7 ambayo unapaswa kuyashikilia kwa siri. Mambo 7 ambayo unapaswa kuyashikilia kwa siri ili yaweze kutimiza kwamba wewe ni mtu mwenye kiasi. Kwanza, katika Mithali 11 fungu la 13 Biblia inasomeka kama ifuatavyo: mtu ambaye anahifadhi siri ni mwenye busara, lakini anayezungumza kila kitu anayejua huleta aibu. Yaani Mithali anasema yule ambaye anahifadhi siri anaitwa mwenye busara, lakini yule ambaye anazungumza zungumza kila jambo ambalo analijua, huyo analeta aibu. Kwa hiyo Mithali anatuthibitisha kwamba watu ambao wanajazwa na Roho Mtakatifu lazima wawe na kiasi, na kitu kimoja ambacho wanapaswa kuwa na kiasi ni katika ndimi zao na midomo yao. Sasa jambo la kwanza kabisa nikawa nimeandika hapo ni matatizo ya familia. Hupaswi kusema matatizo ya familia. Endapo utayasema, unayasema tu kwa watu wachache na kwa lengo zuri la kutafuta msaada. Kwa sababu matatizo ya familia yako yanapokuwa wazi, yanapokuwa nje, yanaweza yakaleta habari ambazo zikaharibu zaidi matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo matatizo ya kifamilia yako, Mungu akusaidie yabaki kwako, yabaki kwako kabisa, na ikiwezekana ukitaka kufanya jambo kubwa, ombea matatizo ya kifamilia yako kuliko kusema sema ndugu zako, kuliko kusema sema watu mnaohusiana nao katika familia. Lakini jambo la pili ni matatizo ya mahusiano. Wewe na mwenzi wako, inawezekana mnapishana kwa namna moja au nyingine, mkawa mna matatizo yenu binafsi. Hebu jadilini kwanza nyewe wenyewe, na ikishindikana sasa kwa nyewe wenyewe ndio mnaweza mkajaribu kujadili na watu wachache wa karibu kabisa ili kudumisha ule ufaragha wenu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wamejaribu kusema matatizo ya familia yao kwa watu wengine, I mean matatizo ya mahusiano yao kwa watu wengine, na yakaendelea kuchafua na kuharibu kabisa uhusiano walionao na wenzi wao. Lakini pia jambo la tatu ambalo unapaswa uweke zipu, ugandishe, friji lako ligandishe, ni hali yako ya mapato au hali ya kiuchumi. Hali yako ya mapato na hali yako ya kiuchumi, kwa sababu yanapokuwa yametoka nje yanaweza yakasababisha wivu, yanaweza yakasababisha usumbufu usiokuwa na maana, lakini pia yanaweza yakasababisha huruma zisizotakiwa kwa watu wengine. Kwa hiyo jitahidi kabisa mambo yanayohusu hali yako ya kiuchumi, kitu gani unakiingiza, kitu gani unakipata, yawe ni faragha, yawe ni faragha. Hii itakusaidia hiki kiasi ambacho tunaomba kwa Roho Mtakatifu ikuepukishe na hayo mambo ambayo tumeyaondoa. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa uliweke faragha ni kuhusu udhaifu wako. Wewe mwenyewe alafu bahati nzuri ni kwamba kila mtu anajua udhaifu wake. Yaani Mungu alivyo, ndio maana tulijua mema na mabaya. Kwa hiyo mema yetu tunayajua na mabaya yetu tunayajua. Hakuna mtu ambaye yuko hapa ajui ubaya wake na hakuna mtu ambaye yuko hapa ajui wema wake. Kwa hiyo yale mabaya au madhaifu yako jaribu kuyahifadhi, kwa sababu madhaifu yako yanaweza yakaepusha mashambulizi mabaya au yakaepusha kutafasiriwa vibaya. Na ndio maana hata saa nyingine kwenye shuhuda huwa tunasema utupatie shuhuda zinazoweza kujenga na zenye utukufu. Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa ushuhuda wake mmoja wa kipuuzi, niseme hivyo, kwa sababu ni ushuhuda ambao ulibomoa Alisema yeye ni mzinzi, anamshukuru Mungu kwa kumwokoa kwa ajili ya dhambi ya uzinzi, lakini akaendelea mbali akasema alikuwa anapita na kila mwanamke wa aina yoyote pale kanisani, awe ni mtoto mdogo wakati awe mtu mzima. Kwa hiyo ikamwondolea heshima, though yeye anashukuru kwamba Mungu amemuondoa, lakini ikamletea tafasiri mbaya. Je, ni kweli ameacha? Ikamletea image mbaya kwamba ametembea na watu pale. Kwa hiyo jitahidi kidogo hata udhaifu wako uufiche. Na kuna watu wengine wanakiri hata madhaifu, wanasema mimi na hasira bwana, mimi chezea na mimi, mimi na hasira, usinichezee mimi, hasira zangu zikipanda, anaona kama ni sifa. Usiwe mwepesi wa kusema madhaifu yako. Ukiyagundua jiombee. Lakini pia ndoto na malengo sio vitu ambavyo vinapaswa pia viwe wazi. Ndoto na malengo yako binafsi sio kitu ambacho kinapaswa kuwa wazi. Ukiona ndoto ambayo pia iko wazi, kuna wengine wana spidi kubwa, wataichukua katika mawazo, wataiweka katika vitendo. Lakini pia ambao tunasema hiyo ni tamaa. Lakini pia ikiwa wazi sana utapata ukosolewaji. Alafu kuna watu wanapenda kuthibitishiwa kila jambo. Kila jambo anapenda lithibitishwe. Utasikia pasta unaonaje? Mzee wa kanisa unaonaje? Kila mtu anamwambia malengo yake, nia yake, hautafika. Anasema pishi lenye mchuzi wa nini, mboga yenye mapishi ya watu wengi huharibu mchuzi. Nadhani sijui nimeiweka sawa, lakini maana yake kila mtu atakushauri, kila mtu atakukosoa, kila mtu ataona kilicho chema, lakini misuli ni ya kwako. Misuli sio ya watu wengine. Watu wengine wanaweza wakacomment, ni kweli. Watu wengine wanaweza wakatoa mapendekezo, ni kweli, lakini uwezo wa kuyabeba bado unabaki kuwa kwako we mwenyewe. Kwa hiyo ndoto na malengo, jitahidi pia kuweka friji linalogandisha kwenye maisha yako katika ndoto na malengo yako. Lakini jambo jingine la sita ni siri za kibinafsi. Kuna siri za kibinafsi. Shiriki na watu ambao wanaaminika. Shiriki na watu ambao wanaaminika ili uweze kupunguza kuenea kwa habari zisizo za kweli na saa nyingine kwa usaliti. Watu wengi hata wameingia kwenye urafiki, wameshindwa kuvunja urafiki mbaya na watu kwa sababu anajua tu rafiki yangu anajua 1 2 3 4. Na sasa huyo rafiki hamfai tena, lakini kwa sababu anafahamu ya kwamba rafiki yangu anafahamu 1 2 3, inampasa aendelee tu kumaintain urafiki ambao tunasema toxic friendship, lakini ni kwa sababu tu anajua huyu rafiki yangu ananijua sana. Kwa hiyo mjitahidi kuwa faragha, kwa sababu kesho hakuna anayejua kesho. Hata shetani alikuwa rafiki ya Mungu na baadaye saizi ni adui. Kwa hiyo jitahidi hata unapohusiana na watu kuwe kuna ufaragha fulani ambao unaweza ukauepuka. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa ugandishe, jambo jingine ambalo unapaswa ufunge zipu kwenye mdomo wako ni siri za watu wengine. Ukiwa umefanikiwa Yusuf, ukiwa umefanikiwa Flora Mkami, Norini, ukiwa umefanikiwa kujua mambo ya faragha ya watu wengine, jitahidi kuwa msiri, jitahidi kugandisha, kwa sababu hiyo itawapatia wenzako heshima. Lakini pia utakapoyatoa utakuwa umeua heshima yao, utakuwa umepoteza mahusiano yao, utakuwa umepoteza tabia yao ya kuaminika, lakini pia hata wewe mwenyewe hautaaminika. Kuna msemo mmoja unasema, usiniambie fulani ananiambia 1 2 3 kuhusu mimi, au fulani ananisema mimi kwa mambo 1 2 3. Niambie alipata wapi ujasiri wa kukusema wewe. Yaani huo msemo unachokimaanisha ni hivi, kama una ujasiri wa kunisema mimi kwa mtu mwingine, kesho huyo naye utamsema kwa mtu mwingine. Kwa hiyo utaonekana sio pia mtu wa kuaminika. Ukibahatika kufahamu faragha na siri za watu wengine, gandisha. Kwa hiyo Hiyo itatusaidia kujenga mahusiano yaliyo bora na yaliyo mazuri, na kwa sababu tunahusiana na wengine na leo siku ya mahusiano, Mungu aendelee kututosha tuwe na kiasi kama ambavyo tunajifunza katika tunda la Roho Mtakatifu la self control. Tuliza ulimi wako, tuliza mdomo wako. Mdomo wako uwe kwa kusema mema, kwa kusema mambo yanayojenga, sio kusema watu au mambo yako ovyo ambayo yanaweza yakakupa athari. Mungu naendelee kuwabariki. Nimeshukuru kuwa pamoja na nyie mchana wa leo. Bwana aendelee kuwatosha familia zenu, aendelee kuwatendea matendo makubwa. Ninapenda kukaribisha mtu mmoja aombe kwa ajili ya familia. Leo ni siku tunaombea familia, tunaombea mahusiano, tunaombea marafiki, tunaombea majirani, tunaombea watu tunaohusiana nao kazini na kwenye maeneo mbalimbali ya kibiashara. Kimsingi tunaombea familia na marafiki zetu. Kwa hiyo Mungu aendelee kutusaidia, lakini pia haya ambayo tumejifunza pia tuweze kuyaombea. Mungu atusaidie midomo yetu iweze kutusaidia kuhifadhi mambo ambayo hayatatupatia athari. Kwa hiyo mtu mmoja karibu, na mimi nitamalizia baada ya huyo mtu kuomba. Karibuni sana.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu uishiye juu mbinguni, Mungu mwenye upendo, mwenye huruma, unayejali, ndio Mungu ambaye tunakutukuza mchana wa leo. Baba, asante hata kwa ajili ya familia hii Mungu ulionipa, imekuwa ni baraka katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya familia ya platform hii yote Baba, najua unaendelea kuwatendea mema hata katika siku chache ambazo hatukuweza kuwa pamoja. Katika moyo, kwa upendo wa dhati nilionao, nilihisi kama kuna kitu kimepungua moyoni mwangu. Nakushukuru tena kwa ajili ya familia hii Baba. Endelea kututetea, endelea kutupigania, endelea kutushindia. Mchana wa leo tunakuja Mungu, kama ulivyoahidi katika maandiko yako kwamba utakuwa pamoja nasi tukikuita na utatutendea katika kukuomba mchana huu Baba. Watoto wako tumekusanyika mahali hapa tukikusihi na kukuomba, kutana na haja za mioyo yetu Baba. Katupe nuru katika changamoto mbalimbali tunazozipitia. Katupe nuru katika magonjwa, katika biashara zetu, katika afya zetu, vikawe hai tena Baba, vikaweze kusimama tena Baba. Zaidi ya yote tunazidi kukuomba Mungu katika familia zetu, yale ambayo tumeshindwa kuyakamilisha, tunaomba Baba ukatuguse tena katika mchana wa leo, siku hii mpya leo tena katutendee mema Baba, kwamba Mungu umemwona. Ninakusihi na kukuomba Baba, mkumbuke mtu huyu, kumbuka kila mmoja wetu Mungu ambaye anapitia katika magonjwa mbalimbali, anapitia katika dhiki aina fulani, kamshindie Baba, kamkumbuke mchana huu kama ulivyomkumbuka yule kiwete Mungu siku ya mchana ukampatia uponyaji, naye mgonjwa yote alipo katika platformu hii Mungu kamponya. Wapo ambao ni tasa ambao hawajaweza kupata watoto Mungu katika mchana huu, kama ambavyo ulimpatia Ibrahim habari njema na Sara mchana ukawapatia mtoto Baba, nao ukaachilia utasa wao. Lakini Mungu Baba wa mbinguni, wewe ambaye ulimpa habari njema Kornelio, nasi katika mchana huu hata tutakapotawanyika hapa, kuna watu wanaosubiria habari njema Baba, naomba ukawapatie habari njema na jina lako likapate kutukuzwa. Asante hata kwa ajili ya pasta ambaye yupo katika nchi ya ugeni. Mungu, ninaomba usimwache, endelea kutembea naye katika nchi hiyo, katika kila analolifanya, kama ulivyotembea na Enoko Mungu, kumwacha wala kumpungukia katika ugeni, kama ulivyotembea na Ibrahim, kumwacha wala kumpungukia katika nchi ya ugeni. Baba, rafiki huyu, familia huyu, naomba ukawe naye pamoja huko aliko, na yote aliyokusudia kuyatekeleza kupitia jina lako Baba, kamshindie. Neema yako itutoshe, kwani tunaomba na tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kututendea hata wakati wa giza utakapoingia. Tumeomba maombi haya yakaweze kufanya kazi, yakaweze kutulinda dhidi ya nguvu za giza na kila za mwovu shetani, na neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu, amina.
Amen, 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 amen. Kabla sijamaliza kwa ombi, ni waombe mtu yoyote asiondoke hapa pasipo kuchukua watu watatu wa kuwaombea kutoka kwenye hii platform. Na wewe ambaye hujaandika jina lako kwa usahihi, tumia dakika hii moja kurekebisha. Tumia dakika hii moja kurekebisha jina lako ili likachukuliwe kwa usahihi, upate mtu wa kukuombea mchana wa leo. Tuamini na kuomba.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tunakushukuru tena kwa sababu umetufundisha kuwa na kiasi sawasawa na zawadi ya tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na kitu ambacho tumejifunza ni kuwa na kiasi katika maneno yetu, hasa katika kusema mambo ya faragha yetu, lakini pia ya watu wengine. Tunafahamu yana athari, tunafahamu hayajengi. Tupatie mageti katika midomo yetu, tupatie mageti, tupatie mageti. Tena Wakristo wengi, especially sisi wa imani hii, tumekuwa tuna masengenyo, tumekuwa tuna maneno, tumekuwa ni watu wa maneno zaidi. Ninaomba ufunge vinywa vyetu. Watu wote ambao tuko kwenye hii platform tuwe wa tofauti, tusiwaseme watu wengine bali tuwaombee. Tusisengenye watu wengine bali tuwaombee. Tusisemeseme mambo yetu isipokuwa tuyaweke mikononi mwako. Neema yako itutoshe. Pamoja na maombi ambayo ametuombea dada Jennifer, tunashukuru kwa sababu umeyatenda yote sawasawa na utukufu wako. Neema yako ikaendelee kusikia maombi ambayo tutaendelea kuombea marafiki wa wiki, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki, muwe na mchana mwema.